Waandishi wa habari tumekaribisha mgeni hapa, ndugu yangu. Kwa haraka haraka ukimwangalia ana kama kilo 120 hivi.
Na kesho zimeongezeka zinafika 400.
Alafu tutakutana hapa baada ya mechi kama mzunguko wa kwanza mwezi wa 12 anaweza aka. Kwa hiyo karibu mwaga maneno mwenyeji.
Sawa.
Sisi waga tunapenda kumpa kipaumbele mwenyeji, yeye ajimwae mwae, alafu sisi maneno machache, sababu jana tulikuwa na press kubwa sana na waandishi.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana, nafahamu Coastal Union tayari tuko Dodoma. Jana tumefanya mazoezi yetu ya kwanza Dodoma mepesi mepesi kunyoosha misuli na nini. Lengo ni kuelekea mchezo wa Jumamosi kwenye dimba la Jamhuri. Ndugu yangu Moze hapa amezungumza kwamba wao utamaduni wao ni kumkarimu zaidi mgeni, ndio maana nimepewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza. Kwa mantiki hiyo ni kwamba ni watoe hofu mashabiki wote wa Coastal Union, kwa sababu unajua Coastal ndio timu yenye mashabiki wengi Tanzania, eh? Yaani kutaja timu tatu zenye mashabiki wengi Tanzania unaweka Coastal.
Okay.
Usipoiweka wewe una changamoto za kibinadamu ambazo hazina utatuzi.
Msimu gani huo?
Msimu wote unaojua wewe wa ligi kuu.
Kwa rekodi ipi?
Kwa sababu mimi ni timu ya wanachama, Sheikh.
Subiri, twende taratibu.
Juma kesho, ngoja ngoja Moze.
Twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu.
Niambie.
Twende taratibu. Hawa waandishi wako hapa kwa ajili ya kuweka records.
Sawa.
Lakini hawa waandishi sio machizi hapa.
Ndio.
Wana akili timamu. Kwa hiyo unachokuwa unaongea, unachokuwa unaongea wanaweka records.
Na kazi yao wanaijua.
Dodoma Jiji Football Club ndio tuna records za kutoka bodi ya ligi kabisa. Yaani ukienda pale bodi ya ligi kwenye records zao pale wana records ya Dodoma Jiji kuwa mshindi namba 3 wa kuingiza mashabiki wengi. Sasa hiyo record wewe unayo pale bodi ya ligi au unazungumza kwa
Okay. Basi niletea kwako nione.
waandishi? Mnaikumbuka hiyo record au hamuikumbuki?
Hawakumbuki.
Wanaikumbuka.
Wamekaa kimya. Hamna anayekumbuka.
Wanaikumbuka waandishi. Kwa hiyo unapoongea ongea vitu kwa records.
Sasa hilo tutakwenda kulimaliza Jumamosi. Ni mechi ambayo sisi tuko ugenini, lakini tunafahamu mashabiki wetu watakuja kwa wingi na tayari kuna baadhi ya safari zimeshafanywa arrangement kule Tanga, watakuja kwa ajili ya kuiangalia timu yao.
Okay. Ndio. Ndio.
Nasema tuna mashabiki wengi kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia sisi ni timu ya wanachama. Hakuna asiyefahamu hilo. Na timu ya wanachama ni timu ambayo inategemea mapato asilimia kubwa kutoka kwa mashabiki wetu na wanachama, na wao ndio mabosi zetu sisi.
Sawa.
Sisi tunaongozwa na mashabiki na wanachama wetu, ndio mabosi wangu.
Sawa sawa. Sawa.
Jumamosi tunakuja kutafuta alama tatu huku Dodoma. Tumepoteza mchezo wetu wa pili dhidi ya JKT Tanzania. Hatutaki hata mara moja kurudia kile ambacho tumekifanya kwenye dimba la CCM Mkwakwani. Tunafahamu umuhimu wa kuchukua hizi alama tatu za mapema kabla ya ligi kuanza kushika race kwa namna moja au nyingine. Dodoma ni makao makuu ya nchi, chama na serikali.
Chama na serikali. Mambo matatu.
Makao makuu ya nchi ni chama
Kukumbushe. Makao makuu ya nchi, chama na serikali.
na serikali.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo, ukiwa Dodoma uko nyumbani kama wewe ni Mtanzania, si ndio? Hapa tunaelewana eh? Kwa sababu yote Mtanzania akiwa hapa ni nyumbani, sababu hapa ndo katikati ya taifa, ndio makao makuu ya nchi.
Wewe una akili.
Kwa hiyo sisi tuko nyumbani Jumamosi.
Una akili.
Sisi tunacheza nyumbani. Hatuna sababu hata moja kuogopa au kuhisi kwamba tuko away. Hapana. Tuko nyumbani, Jamhuri ni kwetu na Dodoma ni nyumbani kwa kila Mtanzania. Kwa sasa ule mpira wa mchele robo nazi 26 ndugu yangu, ambao tumezoea kuucheza nyumbani kwetu Mkwakwani, kwa sababu kesho tuko nyumbani, tunaucheza tena nyumbani Jamhuri.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa kama ujala, njoo uwanjani, unatoka pale umeshiba, unanukia tu mchele robo nazi 26.
Ndio. Okay.
Wewe wale ujua kula popote Moze, utakula kesho dhidi ya Coast.
Sawa. Asante sana.
Ikishafika dakika 42 pale umeshiba, unaita boda boda unaenda nyumbani kwako kulala.
Ndio. Umekuwa mchambuzi na mtabiri sasa.
Hivyo hivyo hata shea.
Sawa, share.
Sawa.
Sawa, umemaliza?
Nimemaliza.
Asante sana. Ngoja nianzie juu kushuka chini. Swala la wali nazi, sijui wali robo, nazi sijui mchele sijui robo, nazi 26.
Mchele robo nazi 26.
Nadhani mtakuwa mnaelewa vizuri. Mtu akishakula wali alafu akanywa waini nini kinatokea? Anafanyaje jamani? Anatapika. Kwa hao jamaa watatapika wenyewe kwa sababu sisi tuna provide wine. Wao wana provide wali. Umeshanielewa? Kwa hiyo nadhani ndugu zangu wanaelewa kwamba ukishakuja na wali Dodoma, especially nazi ukitia nyingi unatapika. Kwa hiyo kesho ndugu zangu, moja, mtatapika kwa sababu sisi tunawagonga na wine. Jambo la pili, umezungumza nyie ni timu ya wanachama. Sisi ni timu ya wananchi.
Wananchi wa wapi?
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Timu pekee inayotokea makao makuu ya nchi, chama na serikali ni Dodoma Jiji Football Club.
Ndio. Sawa.
Timu pekee.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Dodoma Jiji Football Club, sisi ni timu ya wananchi, nyie wanachama. Unaweza ukawa mwananchi lakini usiwe mwanachama. Alafu unaweza lakini kila mwanachama ni mwananchi. Kwa hapo tayari nimeshakufunika na sufuria kwamba wewe unakuja na wanachama twako, lakini ndani ya wanachama kuna wananchi.
Sawa.
Umeshanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Timu yetu sisi inaendeshwa kwa kodi za wananchi.
Ndio.
Umeshanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani wewe ulivyoingia hapa tayari umeichangia Dodoma Jiji. Au hujalala loji Sheikh, hoteli umechangia Dodoma Jiji.
Nimelala hoteli. Nimelala hoteli.
Ulivyofika hapa tu na usafiri umeichangia timu yetu. Kwa hiyo yani wewe pia ni shabiki wa Dodoma Jiji. Ndani utakataa hapa lakini ndani wewe ni shabiki wa Dodoma Jiji.
Sina. Hivyo vinasaba sina.
Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo hautakataa, lakini kiuhalisia ndio iko. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wenzetu, mmekuja kutuletea timu. Kimsingi mbunge wako wewe ana makazi hapa. Yaani utakubali utakataa, mbunge wa Tanga mjini pale hapa ana mjengo na inawezekana ana mali pia hapa. Kwa hiyo na yeye pia ni shabiki yetu. Sasa kama mbunge wako shabiki yetu sisi, wewe utakataa kuwa shabiki yetu bwana? Ndo anawatengenezea barabara na nini. Mama Kizimkazi nyumbani kwake Dodoma, na yeye ndo anaongoza nchi nzima. Kwa hiyo wananchi wote unaoona hapa nchini wanashabikia Dodoma Jiji, achana na ile timu nyingine ya wananchi. Kwa hiyo mimi nikukaribishe sana.
Asante.
Uzuri ni kwamba hujawahi kupata alama tatu Jamhuri, ila mimi nimeshawahi kuchukua alama zangu tatu kama mara mbili hivi pale pale Mkwakwani. Kwa hiyo ni uwanja ambao na ufahamu, lakini wewe hujui Jamhuri vizuri. Yaani umeshawahi kuambulia alama moja msimu uliopita tena kwa Mbinde, lakini before that ilikuwa ni alama moja ama mimi nachukua zangu tatu. Hapo hujawahi kupata alama tatu. Kwa hiyo hutokuja kuzichukua. Lakini pia kibaya zaidi, mmekuja wakati mbaya sana kwa sababu hatujapata alama tatu. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye alikuwa jela amezitunza ziko hivi. Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kesho sasa tunasema kutoa hamu zetu, tunataka alama tatu. Nani wa kumtolea hamu ambaye kaingia kwenye mfumo? Costi. Kosti hatuna namna, kesho tutoe hamu pale Jamhuri, mtusaidie tu hizo. Yaani mnaweza mkakaza mkakaza, lakini ukishaingia geto Sheikh, mwanaume ambaye amekamilika, ukishaingia geto lazima uliwe.
Sawa.
Kwa hiyo nyie mmekuja, lazima tuwale kesho.
Sawa. Sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho na kukaribisha pia kwenye jogging kesho. Kidogo uweze ku maintain kilo zako 120. Kuna jogging kesho alfajiri.
Bwana, ngoja nikukatishe.
Hauna kilo 120?
Samahani. Yaani baada ya mchezo wa kesho nafikisha kilo 400.
Ah, utafikisha kilo 400.
Kilo 400 kwa sababu sina shinda.
Ah, okay, sawa.
Alafu ta supply ubwabwa mwingi sana pale uwanjani. Kwa hiyo yaani sasa sinywi kwa lazima sinywi.
Swala ubwabwa nimeshakwambia kwamba utagongeshwa waini, utatapika. Nafasi yangu, lakini wewe utakunywa, watakunywa wachezaji kwa sababu wewe uchezi.
Hawanywi.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, wewe na mashabiki wako mliotoka Tanga, kesho tuna jogging. Hili ni jambo la kiafya, ni jambo la kimichezo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kesho saa 12 tunawakaribisha, hatuna ubaguzi kwenye hilo, tunawakaribisha sana.
Inshallah.
Tutakuwa na jogging saa 12 alfajiri, lakini tutahitimisha kwa mchezo wa kukata na shoka kati ya wanywa soda na wanywa bia.
Na
Kwa hiyo utaangalia timu gani unaweza wewe mwenyewe moyoni mwako sasa. Siwezi kusema unakunywa soda au unakunywa bia. Mfukuze kocha.
mimi nimekuja kwa raha, sina oruchum.
Yaani baki kidogo.
Jamani ndugu waandishi, nafikiri mweke sawa rekodi hapa. Nimekuja kwa raha sina oruchum, nimekuja kwa raha sina salamba, nimekuja kwa raha sina Kelvin ya Mduni, hakucheza.
Salamba alikuwepo, Salamba alikuwepo. Salamba alikuwepo.
Sina Kelvin ya Mduni kwa raha. Nimekuja kwa raha center half yangu ya nyuma haijakamilika.
Usingefungwa nyumbani bwana.
Sina Oviedo pembeni.
Wamekufunga JKT nyumbani.
Shekhe, Jumamosi ninakwenda kumuonyesha huyu ile ati ya kucheza mpira. Tuache mbali masuala ya wali, masuala ya nazi, masuala ya mchele na vitu vingine.
Unakataa nazi sasa tena saizi.
Shekhe, ikifika dakika ya 60, ikifika dakika ya 60 Dodoma hajachukua chuma mbili, tunamuita Kapinga pale, anapaki basi tunaondoka.
Unawachanganya hasa watashindwa wachukue kitu gani hawa? Jana naandisha mchanganyikiwi tu. Mwanzo kasema wali, saizi wali anaukataa tena baada ya kuona wine.
Hawezi kuchanganyikiwa.
Mimi bwana niwashukuru sana, nadhani mmeona ndugu yangu kidogo anaweweseka kwa sababu nadhani amekiona ambacho atakiona kesho, na haya ambayo yanamfanya aweweseke hapa tayari wachezaji wake walishayaona toka pale Babati.
Na nini sasa? Okay.
Na hicho kitakwenda kuendelea siku ya kesho. Yaani Costi hawezi mimi kunifunga kwenye uwanja wangu wa nyumbani. Yaani hajawahi kufanya hivyo hata angekuja na Cristiano Ronaldo.
Umekariri.
Umeshanielewa? Alikuja hapa na watu Costi akafa vizuri.
Umekariri.
Kwa hiyo hao unaonitajia mimi pale kwangu hawapati nafasi hata ya kuanza kwenye kikosi changu mimi.
Umekariri.
Hao wote unaonitajia hawapati nafasi yoyote ya kuanza. Kwa hiyo Tukutane kesho. Wewe umesema mpira si mchezo wa wazi, si utakuwa uwanjani?
Mpira mchezo. Hatuchezei chumbani.
Tukutane. Wewe njoo na nazi wako na ubwabwa robo, mimi nakuja na chupa yangu ya wine.
Jamani, dakika 60 scoreboard siongozi.
Tuje pale tuchanganye.
Scoreboard siongozi. Tuna dereva wetu anaitwa Kapinga. Kwenye touchline pale anaita basi tunaondoka. Dakika ya 60. Siongozi scoreboard, Kapinga anapaki chuma pale tunaondoka. Asalamu.